Yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninalitukuza na kuliinua jina lako Mungu mwaminifu, wewe uketie mahali pa juu patakatifu pa patakatifu. Tunakutukuza Mungu mwema kwa jinsi ambavyo umetufadhili na kutupa tena siku nyingine ya Jumatano ya leo, ili Baba yetu wa mbinguni tukaweze kukutumikia. Baba, tunakushukuru kwa neema hii. Peke yako utabaki kuwa Mungu, maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako Baba. Sisi tunalihimidi jina lako kwa uaminifu wako mkuu ambao unaendelea kuachilia juu ya maisha yetu ya kila siku. Ninakushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli katika jina la Yesu. Jumatano ya leo Baba, tunakushukuru kwanza kutulinda majira yote haya ya usiku na kutukirimia tena neema siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Lakini ndiwe Mungu ambaye umesimama nasi na kututetea na kutupigania na kututendea mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Nani kama wewe Baba? Tunakutukuza Mungu. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku. Hata tena siku nzuri ya Jumatano ya leo tuna experience wema wako na huruma zako kwa namna ya tofauti kabisa. Na sisi tunakutukuza Mungu mwema. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya fadhili zako. Sante kwa mkono wako wa neema ambao umekuwa pamoja nasi. Tunakutukuza sana Mungu wetu mwaminifu kwa ajili ya neema hii. Basi tunapoenda kusikia tena neno lako la kinabii asubuhi ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme na kila mmoja wetu na ukanitumie mimi kama mtumwa wako nisiyekuwa na faida Bwana, kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni kutukirimia siku nzuri ya 22 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya kumaliza mwaka 2023. Leo ikiwa ni siku ya 6 ya mwezi huu wa 12, mwezi wetu wa mwisho kabisa, tunaona neema ya Mungu ikiwa juu yetu kwa namna ya kipekee kabisa kabisa. Mimi ninamtukuza sana huyu Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutembea nasi. Wakati tumeanza maombi haya, Mungu alikuwa ananitia moyo sana, na alikuwa ananifariji sana kwamba yuko pamoja nasi. Na mimi Mungu akiniambia tu niko pamoja nawe, basi amemaliza kila kitu. Amemaliza kila kitu. Kwa ninamshukuru sana Mungu wangu kwa jinsi ambavyo ameendelea kunisaidia pamoja na wewe kuendelea kupiga hatua kwenye maombi haya. Wewe ambaye ndio kwanza unaungana nasi leo siku ya 22, usijisikie vibaya. Ungana nasi tukatembee pamoja na Mungu yuko pamoja nasi pia. Tumekuwa tukisukumwa na mafungu yetu makuu mawili ambayo yameongoza maombi yetu haya. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Lakini fungu letu la pili natoka ni Mathayo sura 17 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mafungu haya mawili yamebeba maombi makuu manne kati ya maombi mengi ambayo Mungu amekuwa akitupa neema ya kuyaomba kila siku kwenye mfululizo wa maombi haya ambayo tumeendelea kutembea nayo. Mungu ametupa neema ya maombi makuu manne. Ombi letu la kwanza ikiwa tunaomba rehema na utakaso mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujasimama vizuri kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Wewe mwenyewe unajua leo ikiwa ni siku ya 6 ya mwisho wa mwezi huu wa mwisho kabisa, nadhani unaweza ukaendelea kuitumia Disemba hii, mwezi wa 12, unaweza ukaendelea kuutumia kujitafakari namna ambavyo umemtumikia Mungu kwenye maisha yako.
katika mwaka huu. Usifanye makosa kuenenda tu kama mtu usiyekuwa na malengo. Tafakari utumishi wako katika mwaka huu 2023. Hebu tafakari umemtumikiaje Mungu katika mwezi huu wa 12. Tumia nafasi kumtafakari Mungu, umemtumikiaje Mungu kwa mwaka huu. Itakusaidia sana sana kuweza kuweka mambo yako vizuri. Itakusaidia sana, itakusaidia sana mpendwa wangu. Lakini ombi letu la pili, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetembea nasi mwaka 2023. Kama haitoshi, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumwomba Mungu atuongezee neema ya kutusaidia kumtumikia yeye mwaka ujao. Na ombi letu la mwisho, mwezi huu tarehe 24 tutafanya agano, kwa sababu itakuwa siku yetu ya mwisho ya mfululizo wa maombi yetu haya ya siku 40. Tutaweka agano mbele za Mungu. Tutaweka agano la kumtumikia Mungu, lakini pia tutatumia nafasi hiyo pia kuanzia siku ya kesho yake tutakuwa na maombi maalum tukiombea agano hilo. Tutakuwa na maombi maalum tukiombea agano hilo. Nimekuwa nikijifunza na wewe mambo ya kuzingatia kibibilia kabla hujaweka malengo ya kumtumikia Mungu mwakani. Tukajifunza jambo la kwanza, weka malengo kwa imani. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa ukiweka malengo pasipokuwa na imani kwamba Mungu ataenda kukusaidia, inakuwa ni hopeless kabisa. Lakini jambo la pili tulisema weka malengo kwa unyenyekevu, wala si kwa kujivuna. Jambo hili nilizungumza jana, na leo ninataka nizungumze jambo la tatu la kuzingatia unapoweka malengo. Mwezi huu wa 12 ni mwezi ambao ninataka mpendwa wangu utafakari, utafakari na uanze kuweka malengo. Anza kuweka malengo, weka mipango na mikakati, weka malengo ya kumtumikia Mungu mwaka huu. Weka malengo, kuja kunishukuru sana, weka malengo. Kwa hiyo jambo la tatu la kuzingatia kabla hujaweka malengo mwaka huu, weka malengo lakini pia ujitoe wewe mwenyewe kutekeleza malengo hayo. Okay? Jambo la tatu la kuzingatia unapoweka malengo, hakikisha unajitoa wewe mwenyewe kutekeleza malengo hayo. Mpendwa mwana wa Mungu, kuokoka ni neema kabisa. Kuokoka ni neema. Kuokoka sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na kudumu katika wokovu ni neema pia, sio kazi ya mwanadamu. Lakini lazima ukubali kwamba wewe kama mwanadamu una sehemu yako ya kufanya. Kuokoka ni neema, lakini wewe una sehemu yako ya kufanya kuupokea wokovu na kudumu katika wokovu huo. Tunapoweka malengo pia ni neema, kwa sababu tunaenda kudumu katika wokovu, lakini tuna sehemu yetu ya kufanya. Imani pasipo matendo, maandiko yanasema imani hiyo imekufa. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anasema kupitia kinywa cha nabii na mtume Yakobo kwenye sura ya 2 mstari wa 20 na kwenda, anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai kabisa. Mstari wa 26 anasema maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Mpendwa wangu, imani pasipokuwa na matendo hauwezi ukamzalia Mungu, huwezi ukamzalia Mungu matunda. Never, never ever. Huwezi ukamzalia Mungu matunda ukiwa na imani pasipo kuingiza katika matendo. Angalia maandiko haya, utajifunza pamoja nami vizuri. Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye Yesu twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Unaona, kwa maandiko haya tu, mafungu haya mawili yanadhihirisha kwamba pamoja na kwamba kuna neema ya Mungu juu yetu inayotenda kazi, neema ya Mungu haitufanyi sisi kubweteka. Neema ya Mungu haitufanyi sisi kukaa na kurelax halafu Mungu afanye sehemu nyingine. Hatuwezi tukasema kwamba eti kwa sababu ni neema ya Mungu watu waokolewe, sisi tukae, tusiombe, tusihubiri Injili, tutegemee watu wataokoka. Kwamba ni neema ya Mungu watu waokolewe Lindi, ni neema ya Mungu watu waokolewe Mtwara, watu waokolewe Dar es Salaam, watu waokolewe Dodoma, watu waokolewe Mwanza, watu waokolewe Nairobi, watu waokolewe Kampala, watu waokolewe London, watu waokolewe kule New York, kwamba ni neema ya Mungu. Halafu unakaa unasema huombi, ni neema ya Mungu, wataokolewa kwa neema. Ni upuuzi wa hali ya juu. Tuna kazi ya kufanya nyuma ya neema. Nyuma ya neema ya Mungu kuna wajibu, kuna kujitoa sadaka, kuna kujitoa sadaka ili vitu viweze kutokea. Okay, hili ni jambo ambalo unaweza ukaliona kwenye kanisa kwamba tunahitaji kumwomba Mungu, na nafikiri leo tutamuomba Mungu. Moja ya maombi, ukiacha haya manne ambayo nimeyasema, moja ya ombi ambalo tutalibeba ni kumwambia Mungu aachilie neema ya kujitoa katikati ya kanisa, kwenye kanisa lake hili la siku za mwisho. Maana moja ya kitu ambacho unaweza ukaona kwamba kuna ombwe kwenye kanisa ni namna ambavyo watu wamekosa ule moyo wa kujitoa. Hawana moyo wa kujitoa. Unaona watumishi wa Mungu jinsi ambavyo tumepoteza sadaka ya majitoleo, hatujitoi. Unaweza ukaona kanisa la Mungu leo, unaona jinsi majitoleo yalivyopungua. Sizungumzi kwa ajili ya majitoleo ya fedha na mali, ninazungumza kwa ajili ya miili na nafsi za watu kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unaona kuna gepu, unaona kuna ombwe. Watu ukiwaambia twendeni tukahubiri Injili mitaani, nyumba kwa nyumba, tukawatie moyo watu, tukawatie moyo wagonjwa, tukawatie moyo wanaolia, wanaohuzunika, tukawatie moyo maskini, tukawatie moyo wahitaji. Unaona kuna kupungua katikati ya watu. Na maskini wa Mungu, leo watu wanapenda kufanya huduma kama hizi wakiwa na matelevisheni. Oh, Mungu aturehemu katika jina la Yesu Kristo. Lakini ninasema hivi, kuna kupungua, unaiona hali ya kupungua ndani ya kanisa ya watu kujitoa. Ndio maana leo, kila leo nimekuwa nikisema jambo hili, vijana waliojawa na Roho Mtakatifu walio tayari kuhubiri Injili mitaani wako wapi leo? Wako wapi leo vijana walio tayari kwenda nyumba kwa nyumba wakihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni? Wako wapi wale vijana ambao nyakati zile kila Jumapili ibada ikiisha wako tayari kujikusanya kuingia mitaani kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo? Wako wapi wale vijana walileta mavuno mengi kwa Bwana? Wako wapi leo? Katika jina Yesu, Mungu aamshe majitoleo haya kwa vijana mnaonisikia siku nzuri ya Jumatano ya leo kwa jina la Yesu. Hebu Mungu aweke mzigo huo ndani yako kwa jina la Yesu. Acha kubweteka ndugu yangu, acha kubweteka kabisa. Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka wa 39. Kuna kitu hapa Bwana anaendelea kukizungumza kwa habari ya sadaka ya kujitoa katika kumtumikia Mungu. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Unaona, Bwana Yesu hapa anazungumza kwa habari ya kujitoa sadaka tena. Anazungumza namna ya majitoleo. Anasema kama huwezi ukajitoa kwa ajili ya kumfuata Yesu, wewe hufai. Kumfuata Yesu sio jambo jepesi. Kumfuata Yesu inahitaji majitoleo. Kumfuata Yesu inahitaji kujitoa sadaka mwili wako. Warumi sura 12 mstari wa kwanza inasema kwamba tujitoe sadaka miili yetu. Anasema ndio dhabihu iliyo nzuri yenye kumpendeza Bwana. Ziko wapi sadaka za miili yetu leo ambazo ziko tayari kwenda mbele za Bwana kila wakati, ambazo ziko tayari kwenda kujitoa mbele za Bwana? Tukisema jamani, tutakuwa na maombi Ijumaa, unaona wanawake na wanaume wako tayari kwenda, hawaoni kazi zao na biashara zao kuwa ni kitu cha kipaumbele kuliko kumtumikia Bwana. Wako tayari kujitoa. Wenyewe wamekataa kuwa Wakristo wa Jumapili tu, wamekataa kuwa Wakristo wa sikukuu tu, wamekataa kuwa Wakristo wa Jumapili. By the way, mimi Mkristo ambaye anakuja Jumapili tu, yaani yeye ana muda kuja kwa Mungu Jumapili tu, simuhesabu kama ni msharika, namuhesabu kama mpitaji tu. Wewe ni mpitaji tu, huo ndo ukweli, huo ndio ukweli. Haijalishi uko bize kwa kiwango gani, kwamba kazi zako ni za maana sana kuliko Mungu. Wewe ni mpitaji tu kanisani. Msharika ni yule ambaye yuko tayari kujitoa kwenye ratiba ya kanisa kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyo juu yake. Hawezi akaona biashara zake ni za maana sana kuliko kumtumikia Mungu. Msharika wa Jumapili tu hawezi kukua katika utumishi wa Mungu hata siku moja. Kuliko kuja Jumapili tu, Jumapili yenyewe masaa mawili, na akija Jumapili anaangalia saa, mhubiri mbona leo amechelewa? Alafu tegemea huyo mtumishi, huyo mtoto, huyo mtu, huyo msharika aweze kumtumikia Mungu, awe na huduma, sio rahisi. Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka wa 27 inaendelea kumalizia kuzungumza mambo ya kuzingatia kabla hujaweka malengo ya kumtumikia Bwana Yesu mwaka 2024. Imesema jambo la tatu, uweze kujifunza kujitoa kutekeleza malengo yako. Unaweza ukaweka malengo, usipojitoa sadaka ndugu, uweze ukafanikiwa. Unaweza ukaweka malengo, ninataka mwakani niweze kuhubiri Injili, niweze kuwafikia watu, niwahubirie habari njema. Ndugu, usipojitoa unapotea. Nakumbuka mwaka 2021 nilifundisha jambo hili mahali fulani. Mmoja wa wanafunzi akalibeba, maana alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa ni mtu mzima, okay. Sijui kama ni kijana au ni mtu mzima, ni karibu miaka 40 na kitu. Kwa hiyo kwangu ninamwona huyo ni mtu mzima. Vijana kwetu tunaona miaka 30 kurudi huko nyuma au 35 kurudi nyuma, hao ndio vijana. Lakini tunapogota zaidi ya 35 sio ujana tena, huo ni utu uzima kabisa. Huyu ndugu akaona ndani yake ana deni. Kaona ana deni kubwa sana kwamba amepoteza muda mwingi hajamhubiri Yesu. Kwa hiyo akachukua wajibu. Yeye akachukua wajibu. Nilifundisha kwamba ni muhimu tukajifunza kuhubiri Injili, kuwashuhudia watu habari njema. Kweli uko busy kazini, lakini kazini huko huko tayari kuna watu ambao unaweza ukaambia habari njema. Kuna watu pale ofisini kwako, kuna watu ukitoka tu ofisini kwako unaenda kula, kuna watu pale, kuna watu unakutana nao kila mahali unapoenda ofisini, unapotoka ofisini, kuna watu wengi unakutana nao, unaenda kwenye vijiwe unakutana nao. Kwa nini usiwahubirie habari njema? Kwa huyu ndugu akalibeba jambo hili, akaanza kuwa anahubiri watu, akaanza kuwa anahubiri watu, akajiwekea lengo. Of course alijiwekea lengo kwamba ahakikishe kila siku anamhubiria mtu. Nikasema hilo ni lengo kubwa sana kwa mtu ambaye unaanza kazi hii, lakini nikamwambia jitahidi angalau isiishe wiki hujamhubiria mtu habari njema. Yule mtu akalibeba jambo hilo na akaanza kulifanyia kazi, akaanza kulifanyia kazi. Ninafikiri, ninaamini mimi, ninaamini kwamba mmoja kitu ambacho kimepungua leo kwenye kanisa ni namna ambavyo watu hatujajitoa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Tukijitoa vizuri na kuambia mpendo wangu, tutaona watu wakiokolewa vizuri sana. Tutaona Lindi wakiokolewa vizuri sana. Tutaiona Dar es Salaam watu wakiokolewa vizuri sana. Tutaiona Mtwara wakiokolewa watu vizuri sana. Tutaona watu Dodoma wanaokolewa vizuri sana. Tutaona watu Mwanza wanaokolewa vizuri sana. Tutaona watu Kenya wanaokolewa vizuri sana. Lakini hatujajitoa. Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka wa 27 na kumalizia somo hili. Anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuitoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Okay, mpendwa mwana wa Mungu, kwa kumalizia tu ni hivi, nataka nikusaidie mpendwa wangu namna ambavyo unaweza ukajitoa kutekeleza kila ambacho umekipanga mbele za Mungu. Lazima ujitoe, lazima ukubali, kwa sababu ni gharama. Ni gharama ndugu, kutekeleza malengo ya kumtumikia Yesu ni gharama. Kumfata Yesu ni gharama. Kumtumikia Mungu ni gharama. Kuna mazingira, nitakuonyesha gharama mojawapo, nitakuonyesha gharama mojawapo. Tumedhamiria kumtumikia Mungu mwaka 2024. Mojawapo ya gharama ambayo utaipata, kuna wakati Mungu atakulazimisha uwaache marafiki zako ili uende kukaa na Bwana. Ninakwambia kuna wakati Mungu atakulazimisha hivyo, kwa sababu anataka ufanye kitu cha kwake, anataka ufanye kitu cha kwake. Kwa hiyo mnaweza mkawa na pati nzuri tu na marafiki zako, lakini kwa ajili ya Bwana hiyo pati itabidi uiache. Unaweza ukawa na mambo mazuri tu kwa ajili ya mambo yako ya maisha, lakini ndugu, kwa wakati huo utalazimika kuacha kwa ajili ya Bwana. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kumfata Yesu ni gharama. Kumtumikia Mungu ni gharama. Watumishi wa Mungu ambao wanaongoza makanisa wanaweza wakanielewa ya kwamba wao wenyewe pia wanahitaji kujitoa sadaka. Wanahitaji kujitoa sadaka ili kondoo waweze kuelewa mfano, waubebe mfano wao, waweze kumfata Yesu. Paulo anasema mfateni Mungu kama mimi ninavyomfuata. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, haiwezekani mchungaji wewe ambaye huwezi kujitoa utegemee kuwa na kanisa la watu wanaotaka kujitoa. Wewe mwenyewe sio mtu wa kufunga na kuomba, utegemee kuwa na wafuasi ambao ni wafungaji na waombaji. Wewe mwenyewe huhubiri Injili, wewe mwenyewe sio mshuhudiaji, unataka eti uwe na vijana ambao watakuwa ni washuhudiaji. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, lazima wewe kama kiongozi useti mfano, useti an example, ufanye mfano, wewe mwenyewe uongoze, ndipo kondoo atasema tunamwona baba yetu au mama yetu anapita kwenye njia hii, yamkini njia hii ni salama, ndio maana baba au mama yetu amepita kwenye njia hii, na kondoo pia wataifuata njia hii. Ramandarabasaka korobosika sandarabasaka ndirobosika. Kuna mtu Bwana anazungumza naye, kuna mtu Mungu anazungumza naye Jumatano ya leo, anatamani kuona sadaka ya mwili wake, ya majitoleo yake. Kuna mtu Mungu anazungumza naye, na ndani yako unasikia msukumo huu, unasikia msukumo huu. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, kwa kweli hujajitoa. Na wakati mwingine wewe ni mtumishi wa Mungu, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mtume, inawezekana ni nabii, inawezekana ni mwalimu, inawezekana ni mwinjilisti, lakini Mungu haoni kujitoa kwako, haoni kujitoa kwako. Nisikilize mpendwa wangu, wala usijikasirikie. Mungu anataka kufanya matengenezo ndani yako. Randarabasaka horubusaka ndarabasaika. Mungu anataka kufanya matengenezo ndani yako. Mungu anataka kufanya matengenezo ndani yako. Baba ananiambia jambo hili katika kile kitabu cha Ufunuo. Mungu anazungumza na kanisa moja la Waefeso. Anasema, lakini nina neno juu yako. Anamtuma malaika kwenda kuzungumza na kanisa la Efeso. Yamkini wewe ndiye kanisa la Efeso ambaye Bwana anazungumza nawe siku nzuri ya Jumatano ya leo. Anaenda kuliambia lile kanisa, analiambia lile kanisa, maana aliliona jinsi lilivyopungua kwenye mizania yake. Akatuma malaika kwa kanisa la Efeso, akaliambia kanisa, lakini nina neno juu yenu enyi wa Efeso, ya kwamba mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Rindurubusaka. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai, ambayo nami nayachukia pia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye Nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Unisikie mpendwa, mtumishi wa Mungu ambaye unanisikia, unisikie mpendwa, wewe mtoto wa Mungu unayenisikia, ambaye unaona kabisa kweli kuna jambo limepungua ndani yako, sadaka ya kujitoa imepungua ndani yako, ule upendo wako wa kwanza uliokuwa nao mbele ya Yesu kwa kweli umepungua kabisa. Yale majitoleo yako uliokuwaga unajitoa kwa kweli leo yamepungua. Oh, Roho anazungumza na wewe. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe mpendwa wangu. Bwana anataka akutoe hapo. Anauona ule upendo wako uliokuwa nao mwanzo kwa kweli umepungua. Yale majitoleo yako ulikuwa unajitoa kweli kweli. Kama ni injili za mtaa kwa mtaa ulikuwa unazifanya. Kama ni kuomba ulikuwa unafunga na kuomba, sio mpaka usikie kwenye ratiba zetu hizi za Amka na Yesu. Sio mpaka usikie ratiba za mfungo kanisani. Wewe mwenyewe unakumbuka kwa upendo wako wa kwanza uliokuwa nao mbele za Mungu, ulikuwa na ratiba zako wewe mwenyewe, wewe na Mungu wako. Ulikuwa unapanga ratiba za mafungo yako, ulikuwa unapanga ratiba za kwenda kuwahubiria watu habari njema, za kwenda kuwashuhudia. Wala hukusubiri ushurutishwe na mchungaji, hukusubiri ushurutishwe na zoni, hukusubiri ushurutishwe na section, hukusubiri ushurutishwe na parishi. Wewe mwenyewe ulijitoa. Rindo robosaka. Ninataka niombe nao, nataka niombe nawe mpendo wangu. Bwana anataka akutoe kwenye ombo hilo. Anataka aachilie neema ya sadaka ya kujitoa. Kama Kristo asingejitoa sadaka, mimi na wewe leo tusingekuwa tumeokoka. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kufanya hivi, na mtu yeyote ambaye anataka kumpokea Yesu asubuhi, siku nzuri ya leo, aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na mtu mwingine yeyote ambaye anataka tengeneza na Bwana, alikuwa ameanguka, fatisha sala hii pamoja naye. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Unayajua maisha yangu, unayajua matendo yangu, jinsi nilivyokutumikia katika mwaka 2023. Matendo yangu yamepungua mbele zako. Baba, ninaomba unisamehe. Nisamehe Mungu wangu, upendo wangu umepungua mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unirehemu. Majitoleo yangu yamepungua mbele zako. Siombi kama zamani, sihubiri kama zamani, situmiki kama zamani. Upendo wangu umepungua kwako. Baba, nirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba e Bwana, niongoze tena, nikutumikie kwa kujitoa sadaka katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru. Ndiwe Mungu utendaye kazi ndani yetu. Sante kwa kuzungumza na watoto wako hawa. Achilia neema ya majitoleo tena kwa upya. Achilia sadaka ya kujitoa kwa ajili ya kukutumikia wewe. Yeyote anayetaka kukufuata wewe lazima ajikane. Sadaka ndani ya miili yetu, roho zetu na nafsi zetu ya kujitoa, Baba, tunaitamani Mungu. Jumatano leo achilia sadaka hii ndani yetu. Kama Kristo ulivyojitoa sadaka, vivyo hivyo nasi tunapokea neema ya kujitoa ili tukutumikie wewe katika jina la Yesu. Na wabariki watoto wako Jumatano leo, neema yako iwe pamoja nao na utukufu wako walinde katika jina la Yesu. Baba, ninaomba. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.